Leo mama inasemekana kama anataka kustaafu vile. Ngoja nimuulize mama. Shikamoo.
Marhaba.
Mama, sisi tumesikia kwamba leo ni wewe ni mwandaji wa Lady in Red, lakini leo kama unaamua kusimama, ni kweli?
Ni kweli.
Na kwa nini unataka kusimama?
Kila kenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Jukwaa la Lady in Red limebeba wabunifu chipukizi ni wengi sana, na sasa hivi wapo wengi kiasi kwamba wanaweza wakabeba ili jukwaa wakaliendesha wao. Mimi nimeona ni staafu ili niwaachie vijana kuwapa nafasi. Lady in Red haitafanyika Tanzania tu, itafanyika nje ya Tanzania, mikoani. Kwa hiyo mimi bora niachie matawi ili hata wabunifu walioko pembeni pembeni huko wapate nafasi ya kupanda jukwaani na kuonesha vipaji vyao.
Mama, unaposema ilianzishwa na Mama Asia na leo anasema anaachia vijana. Kijana yupi ambaye anaweza kuliendesha gurudumu hili ambalo sisi tunalifahamu? Mimi kwanza ni mmoja wa watoto wa Mama Asia. Mama Asia, wewe mwachie kijana yupi? Hebu kwanza tumjue.
Sio mmoja. Kama Zanzibar atafanya Nelson kama unamjua, Fashion One. Dar es Salaam kuna Martin Kadinda na timu yake. Tanga kuna Angie Pai, Australia kuna Amina, kuna Singida mwingine kishanipigia simu lakini bado sijaongea naye vizuri. Kwa hiyo na Mwanza pia yupo. Kwa hiyo naamini kwamba jukwaa litazaa matawi na litafanywa tu, wataweza tu.
Asante sana mama.